Wakati tukifanya shughuli hizi za uratibu wa huduma ya msaada wa kisheria, tukapata taarifa kwa watu wenye nia njema, taarifa fiche ambazo ni za mtoto amemaliza kidato cha 4 lakini amefaulu kwenda Urambo mkoani Tabora na anatakiwa kuendelea na kidato cha 5. Kwa hiyo wazazi wamechukua mahali na kwamba mahali hiyo imesababisha ndoto za msichana huyo ashindwe kuendelea na masomo. Pia hata yeye mwenyewe alikuwa na malalamishi, lakini hakuwa na namna kwa sababu wazazi walikuwa wanahitaji mahali na ndio chanzo cha kumkatisha masomo. Kwa hiyo tulifanya mtego wetu kwa njia za chini chini, hatimaye tumefika eneo la tukio na tumeweza kukuta kweli tukio la harusi linaendelea na tumeweza kuwatia mikononi mwa polisi ili shughuli za kisheria ziendelee. Kimsingi kwanza tuliangalia sisi sheria ya elimu ambayo inataka mandatory mtu amalize anakidahiliwa kidato cha 5 amalize kidato cha 6. Hiyo ndio tuliyoiangalia kwenye sheria ya elimu kwamba inamtaka mtoto anapomaliza kidato cha 4 na akachaguliwa kuingia kidato cha 5 tayari ameshakwisha kudahiriwa, basi anapaswa kumaliza kidato cha 6 ndipo awe huru. Sheria ya elimu inamtaka mtu yoyote asikatishe mtu aliyedahiriwa kwenye elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza kwenda kidato cha 4.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.